Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Na hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali. Tufuate Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, lakini pia usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kufungua taarifa ama kileta taarifa uweze kupata taarifa zote. Baada ya pambano la Mwakinyo limezua mambo mengi sana katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja amekuwa akizungumza lake. Nadhani nilikuletea habari ambayo ilikuwa inamuhusisha Haji Sunday Manara ambaye pia Mwakinyo alienda akamjibu, lakini haikuishia hapo. Baadaye akaibuka mwingine tena, huyu ni Mwijaku ambaye na yeye alitia neno lake na alizungumza sana kwamba bwana Mwakinyo ana maneno fulani ambayo sio rafiki sana by the way, ambayo wengine walitafsiri kwamba si uzalendo, lakini pia ni kiwango kikubwa cha usaliti ambacho Mwijaku pamoja na Haji Sunday Manara wanakifanya. Sasa Mwakinyo aliona badala ya kumjibu publicly, akaamua kumfuata binafsi inbox. Akamfuata na kumwandikia ujumbe ambao alimtolea uvivu. Lakini kama unavyojua Mwijaku naye si mtu wa kushindwa wala si mtu wa kukaa kimya, na yeye akaja akajibu kama alivyoandika Mwakinyo. Mwakinyo yeye alimfuata kwamba we fala, mbona unakuwa na mambo ya kihanisi hivi, yani hanisi hivi, unajua niko wa namna gani, sitaki uwe na mazoea na maisha yangu. Wewe mbona unapenda kuzoea watu vibaya, unataka kuja ukosewa adabu au kupigwa? Akaweka kiulizo, akasema sababu vyote hivyo naviweza. Mwijaku akaja akamjibu akamwambia, kunipiga huwezi, nitakuharibu sura dakika chache. Hakuishia hapo, akasema yani kwenye kupigana wewe huna uwezo wa kunipiga, huna uwezo wa kuniroga, maana nina uchawi mwingi sana. Kwa kifupi, ukiniuzi ninao uwezo wa mimi kukupoteza dash wa Kiarabu wewe, hanithi wa Kiarabu, naye kama alivyo mjibu kama alivyomtukana yeye. Lakini baadaye akambatanisha na caption, alishare hizo screenshot za chats ambazo alichati na Mwakinyo. Mwakinyo hakuonyesha kujibu tena. Akawa baada ya ku screenshot akaja akaweka kwenye ukurasa wa Instagram na kuandika, kama umepigwa na kuuza mchezo tusiseme, mwambieni Mwakinyo mimi sio mtu wa mazoea, akiambiwa ukweli anakuja DM kuchimba biti, mwambieni. Akamtagi kabisa na akasema nani nimekutagi, akaweka hapo. So ni watu ambao kuna watu ambao walikuja ka comment pale, wengine akasema kwa mfano mimi nakujua una vyeti, acha waendelee kukuzoea tu. Mwijaku akacheka kabisa pale. Lakini hii imekuwa ni safari ambayo watu wengi wana mlaumu Mwakinyo kwamba ilifikia hatua kwamba kuna umuhimu mkubwa sana wa yeye kunyamaza. Si kila maneno yanayoendelea anatakiwa kuyajibu, kwa sababu anaweza akamtoa kwenye mchezo, lakini pia akamshushia hadhi yake moja kwa moja. Tunafahamu Mwijaku ni moja kati ya watu ambao maneno kwao ni kitu cha kawaida na ana uwezo mkubwa sana wa kucheza na maneno. Hivyo akisema ashindane na Mwijaku ni kitu ambacho ni kigumu sana. Lakini si Mwijaku peke yake, hata katika peji yake aliposti picha ambayo alizungumza wazi kwamba saizi amejipanga vema na yupo tayari kwa sababu ama kwa ajili ya rematch, hivyo yuko sambamba kabisa na atapambana vizuri kabisa. Lakini bado kuna mwingine akaja akamwataki kwamba wewe ulishauza mchezo na hujajua ni kwa namna gani Watanzania wengi umetuumiza. Mwakinyo akashuka pale chini na kucomment akimuuliza kama nimeuza mchezo nimeuza shingapi, na kama unajua ni shingapi kwa kiasi gani, kwa maana gani. So ni maneno ambayo yeye amekuwa akiyajibu kwenye posti zake, hataki unyonge kabisa. Maoni yako ni muhimu zaidi ndugu mpenzi mtazamaji, acha comment hapo na mimi nitapita nao moja kwa moja, maana Hatua TV with you everywhere.